Oh, wacha leo tuende kupata story ya bidada ambaye ilikuwa siku yake ya harusi, lakini harusi ni kama si harusi kwa sababu bidada siku yake ya harusi kuna picha ambazo alitumiwa na ni picha ambazo zilikuwa za bwana harusi mtarajiwa na akiwa na rafiki yake. So wacha tuende kupata story yetu ili tuweze kujua hichi kitu ambacho alifanyiwa na ilikuwa ni siku yake ya harusi. So wacha tuende kupata story yetu yote mzima. So kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment, utakometisha sana. Tufollow kama KinjaJustin TV, utakometisha sana. Usisahau kutufollow, usisahau kupita hapo YouTube ili uweze kutufollow, uweze kujiunga na sisi. So big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuata kutoka Tanzania, Burundi, Kenya, Uganda, Rwanda, kila mahali, kila mahali ambapo huko kama unatufuatilia, big up sana, na God mwenyewe aendelee kuwa bless na kuwatia nguvu. Wacha tuende kupata swali letu la siku ya leo. Eti, je, inaruhusiwa msichana ukimpenda mwanaume kwa mtu wa kwanza kufanya hatua ya kwanza ama kupiga hatua ya kwanza na kwenda kumwambia jamaa kwamba unampenda na unaweza taka mkuwe naye kwenye mahusiano? Je, inaruhusiwa? Kama inaruhusiwa, tupe jibu lako hapo kwenye comment section, na wacha tuende kuendelea na movie letu. So ilikuwa siku ya harusi ya dada wetu ambaye anaenda kwa jina la Nicole, na ilikuwa siku yake ya harusi. So siku ya leo ilikuwa mashamla shamla, ilikuwa wanapambwa na mamake akakuja akamhug na kumwambia kwamba msichana wangu, wacha harusi yako iende kwa yenye baraka na Mungu mwenyewe aendelee kukulinda. Na huku upande wa pili kuna huyu jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Ethan, pia alikuwa anajaribu kuambia marafiki zake kwamba leo ndo siku yake ya mwisho ya kusherehekea na wao kama marafiki zake ama kuchukua sheria mkononi, kwa sababu yeye anaenda kukua mume wa familia. Na huku upande wa pili Nicole walikuwa wanapiga zao picha za familia. Mara ghafla mamake akapigiwa simu, so akaenda kushika simu. Hapo hapo akaletewa zawadi, na hiyo zawadi ilikuwa ni picha za rafiki yake, picha za utupu za rafiki yake na mume wake mtarajiwa ambao walikuwa wanayafanya yao. So hapo hapo akaenda hadi chumbani kwa mume wake mtarajiwa na kumwambia kwamba hichi ndio kitu ambacho ulikuwa unakifanya, so itabidi umuoe rafiki yangu kwa sababu mimi siwezi tena. So bidada wetu akatoka zake nje akiwa anakimbia, kwa sababu hata ingekuwa wewe hauwezi weza kuvumilia uone picha za utupu za mume wako siku yako ya harusi. Ni kitu ambacho si kitu cha rahisi, na usiwahi omba ya kutokea kwa sababu ni kitu ambacho inaumiza sana. So huku upande wa pili kuna jamaa ambaye anaenda kwa jina la Austin. Austin pia alikuwa amembeba abiria ambaye alikuwa anasumbua sana, kwa sababu jamaa wetu ni mtu ambaye anafanya kazi ya taxi. So hapa alikuwa anajaribu kumwambia huyo abiria muongeze pesa, lakini akakataa. Hapo Nicole akakuja akamwambia kwamba nataka unitoe hapa kwa sababu tuko nyuma ya masaa anatupeleka mbio. Hapo hapo jamaa wetu akamwambia haya ni sawa. Bidada wetu Nicole akaingia kwa gari. Hapo hapo Ethan pia akakuja na kumuuliza Austin kwamba hakuna bidada ambaye umemuona amevaa nguo ya harusi, basi akamuuliza huyo bidada nimemwona ameenda na hii side. So hapo hapo jamaa wetu akapanda pia kwenye gari ili aweze kumpeleka bidada wetu mahali ambapo anataka. So wakaenda. Wakati walikuwa kwenye gari, jamaa wetu alikuwa anamwangalia tu bidada analia, lakini hawezi jishughulisha na mambo ambayo hayamuhusu. So ikabidi apaki gari pembeni na kumuuliza kwamba tunaenda wapi, kwa sababu haujaniambia mahali ambapo tunaenda, so mimi siwezi enda mahali ambapo sipajui. So bidada wetu akamwambia haya ni sawa basi, wacha mimi niishie. So jamaa wetu akachukua gari lake na kwenda. So bidada wetu akaanza kuchapa zake maraundi ili hadi ajue atalala wapi, kwa sababu hadi mahali hayuko ajui ni wapi. So akaanza kuzunguka kuzunguka, baadaye ya kuzunguka sana huku upande wa pili pia Ethan akashikwa na mamake na Nicole na kumwambia kwamba yeye ndo amefanya msichana wake apotee, kwa sababu isingekuwa tamaa zake za mwili hii harusi yao ingekuwa imefungwa. So jamaa wetu baada pia kuchapa maraundi bado akamwona mdada wetu, so ikabidi ampeleke mahali, ndo bidada wetu akamuelezea story yote mzima venye ilipitikana. So jamaa wetu akamwonea huruma na akamwambia kwamba siku ya leo anaweza enda bidada walale nyumbani kwake, kwa sababu yeye ana shida na anaweza mpea usiku wa leo bidada wetu alale kwenye kitanda alafu yeye alale zake kwenye kochi. So bidada wetu akaendelea kumhadisia story yote venye ilikuwa, na baadaye wakaamka na kuenda zao. So huku upande wa pili walikuwa wameshafika na bidada alikuwa amekaribishwa ndani, na jamaa wetu akaenda kumtafutia nguo kwa sababu alikuwa na nguo ambayo alikuwa hajawahi fungua, so akaipea bidada wetu. Na baada ya muda jamaa wetu alikuwa anaishi na mshikaji wake, la akamwambia mshikaji wake kwamba leo hawezi enda chumbani kwa sababu kuna bidada ambaye Ilikuwa siku yake ya harusi, hatimaye akaonyeshwa picha za rafiki yake na mume wake mtarajiwa. So jamaa pia akamuelewa, akamwambia ni sawa, haina shida. So dada wetu Nicole hata usingizi ulikuwa ukuji kwa sababu kitu ambacho alikuwa amekipitia si kitu cha kawaida. So akaenda hadi sebuleni na kuchukua simu ya jamaa wetu na kumtoa kofia ili aweze kutoa password ya simu yake. So baada ya kutoa hiyo password ya simu yake, bidada wetu akaenda kutafuta namba ya sister yake ili aweze kuwasiliana na sister yake na amwambie kwamba mali yako ako safe na wasijaribu kumtafuta kwa sababu ako safe, lakini sister yake akamforce na akamwambia kwamba wacha wakuje wamchukue. So na asubuhi jamaa wetu akakuja kuamshwa na rafiki yake na kuambiwa kwamba aende amwamshe huyo bidada ili aweze kuoga yeye aende zake kazini. So jamaa wetu baada ya kuenda kuangalia akamkosa. So na huku upande wa pili bidada wetu alikuwa amesharudi zake nyumbani, alikuwa analia, lakini sister yake alikuwa anajaribu kumpea nguvu na kumwambia kwamba asijali, kila kitu itakuwa sawa. Na hapo hapo Esan pia akakuja ili aweze kuomba msamaha na aweze kusamehewa, lakini dadake na bidada wetu Nicole akakataa kumfungulia. So bidada wetu kila time ilikuwa ni kulia kwa sababu kitu ambacho kilimtokea si kitu cha kawaida. So hapa alikuwa anajaribu kuwasiliana na mtu na kumwambia kwamba hiyo kitu ambacho walikuwa wameongea, hiyo nyumba ataenda kuishi, lakini ataishi peke yake kwa sababu harusi ilikuwa si harusi, kuna mambo ambayo yalitokea na haikukuwa sawa. So bidada wetu siku ya leo alikuwa anajisikia kutapika na baadaye akaenda akajiambia haki hii isikuwe ni kitu ambacho nafikiria, aweze kujua kwamba ni mimba ya ukweli ama si mimba. Na baada ya kurequest mtu ambaye alikuja ni sijali, kwa sababu ukikumbuka bidada wetu alitokanga kwenye nyumba bila kuaga, na baadaye akasahau hizo vipimo vyake, na baada ya kwenda kupima akapata kuna ujauzito, na Austin alikuwa hapa anajaribu kumtia nguvu basi, na baadaye akamwambia rafiki yake, I mean dada yake pia kwamba ako na mimba. So na siku ambayo Austin alikuja wakampea hizo taarifa na Austin akafurahi sana, lakini wakati alikuja kuongea na bidada wetu, bidada wetu akakuwa juu sana na kumwambia kwamba hawezi msamehe kwa sababu kitu ambacho alimfanyia si kitu cha kawaida kutoka na rafiki yake. Lakini jamaa wetu akajiambia kwamba hii fursa hawezi kosa kuitumia vizuri. Huku upande wa pili jamaa wetu pia akaanza kuandaa matunda ili aweze kumpelekea bidada wetu. Hatimaye jamaa wake akakuja akachukua moja, lakini jamaa wetu akamuitisha hiyo matunda. So akakuja hadi huku kwa bidada wetu Nicole ili waweze kuweza kukaa pamoja na kupiga story, kwa sababu tokea hiyo time ya bidada wetu kujaribu hiyo ujauzito, jamaa wetu Austin ndo amekuwa mtu wake wa karibu sana, mtu ambaye alikuwa anajaribu kumfariji na kumfanya akae sawa. But Esan pia hakuchoka kukuja kuomba msamaha. Bidada wetu akachukua akaeka ndani akamuuliza kwamba anataka kitu gani ingine, na bidada wetu Nicole akakuwa karibu sana na jamaa wetu Austin, wakakuwa watu ambao walikuwa wanapiga story kila time, wakakuwa watu ambao walikuwa karibu sana na muda wao mwingi walikuwa wanapitia wakiwa pamoja. Na wakati bidada wetu anarudi tena kwa nyumba, wanaendelea kupiga story, na kuna project ambayo jamaa wetu alikuwa anaifanya. So bidada wetu akakuwa anakuja kumsaidia kufanya hiyo project yake ambayo alikuwa anafuatilia. So wakipatana, hiyo ndio kazi ambayo walikuwa wanafanya wakiwa wote wawili, lakini kuna hiyo roho ama hiyo nafsi ambayo ilikuwa imeanza kuwafuta na kuwaonesha kwamba kuna kitu ambacho iko ndani yao. So lakini walikuwa wanapuuzia kwa sababu ilikuwa ya kuwa muda muafaka. Na jamaa wetu Esan pia hakuchoka kuja kuomba msamaha, alikuwa amemwandalia bidada wetu breakfast, so akakuja akamserve na bidada wetu pia akaanza kuonesha hiyo roho ya kwamba anataka kurudiana na jamaa wetu Esan. So hapa Esan bado alikuwa anajitetea, na baadaye bidada wetu akapatana na Austin. So akaanza kumwambia kwamba kuna mtu ambaye kuna makampuni ambazo ametafuta ambazo zinaweza wekeza kwenye hiyo hapo ambayo jamaa wetu anataka kufungua. So kuachia hapo ni watu ambao walikuwa wanakuwa karibu sana. Na wakati jamaa wetu alikuwa amekaa zake hapa, mara ghafla email yake ikaingia na akaambiwa kwamba amepata hiyo kazi. So akakuja hapo hapo kwa bidada wetu Nicole na kumwambia kwamba amefanikiwa kupata hiyo kazi. So hapo walikuwa kwenye interview, baadaye wakapitiwa na usingizi hapo hapo mamake na Nicole akakuja na akaambia Nicole kwamba Austin anataka aende na siwahi muona tena. Hapo hapo mamake akamwambia kwamba usisahau kama uko na ujauzito na usisahau kama baba wa huyo mtoto bado hajafariki, bado ako. So huku upande wa pili pia Austin akakuja akamwambia rafiki yake kila kitu ambacho kilitokea. Na huku upande wa pili pia mamake na Nicole akamwambia Nicole kwamba unajua unafaa kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni baba mtoto wako, si kwenda kukua kwenye mahusiano na mtu ambaye hamjazaa na yeye. So wakati jamaa wetu alikuja tena huku kwa kina Nicole, akaambiwa kwamba hawezi kumuona Nicole, lakini akauliza mamake kwa nini siwezi kumuona. So akaambiwa usijali, lakini wewe enda leo, hauruhusiwi kumuona. So wakati alirudi huku nyumbani kwao magetoni ambapo walikuwa wanaishi na mshikaji wake, akamuelezea, lakini akamwambia usijali, siku ya kesho utaenda kupatana naye. So basi wakapatana kwenye gari wakaanza kupiga story. So na hiyo siku ndo jamaa wetu akafungukia Nicole na kumwambia kwamba anampenda. So wakati bidada wetu Nicole alirudi nyumbani, usingizi ulikuwa haukuji kwa sababu anajaribu kufikiria. Jamaa wetu Austin amemwambia kwamba anampenda na yeye akaamua kurudiana kwenye mahusiano na jamaa wetu Ethan kwa sababu wazazi wake ama dadake pia walikuwa wao wanamkubali sana Ethan. So na wakarudiana na Ethan ambaye ni baba wa mtoto wake. So siku ya leo jamaa wetu Austin alikuwa amekuja, lakini akasikia upande wa ndani bidada wetu Nicole anaitwa baby na akamfungia mlango. So jamaa hiyo kitumbia usijali, lakini nikwanga nimekuambia kwamba huyo ni mke wa mtu na ni watu ambao walikuwa wafunge ndoa. So bidada wetu kwa alikuwa anamwambia dada yake kwamba lakini namuonea Ethan huruma kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa pia nimeanza kumpenda na isingekuwa hii mimba maybe tungekuwa kwenye mahusiano na yeye. So Jackie pia siku ya leo akakuja kwenye nyumba ya Nicole kwa sababu alikuwa ameanza kuishi na Ethan na kumwambia kwamba huyu mtoto ambaye nimebeba pia ni mtoto wa Ethan. Hapo hapo yeye akashikwa na uchungu, so akawaishwa hospitalini ili aende kujifungua kwa sababu alikuwa amekaribia kujifungua. So wakati alipelekwa hospitalini akaenda akajifungua na akajifungua kwenye na amani na salama. So akamwambia Ethan kwamba hataki kumuona kwa sababu alikuwa amejaribu kumsamehe na waanze kulea mtoto wao, lakini Ethan hakubadilika. Na baada ya muda kadhaa kupita, miezi kadhaa kupita, Nicole akapatana na Austin tena na wakasameana, hapa walikuwa wanapiga story na baadaye wakaenda kumwangalia mtoto na wakaambiana kwamba ni muda wao sasa kuwa kwenye mahusiano basi, na ndio itakuwa mwisho ya hii movie yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Ciao.